Jamani, Tundu Lissu Segerea jela huko. Mpango huo ni yeye, Paul Makonda, Abdul Sumai, Jakaya Mrisho Kikwete, Liziwani pamoja na Rosto. Kama kawaida, hilo kundi lililomuua marehemu Magufuli ndio hilo linalotoka kumuua pia Tundu Lissu. Nafikiri hapa katikati nimekuwa nikiwaambia kile kinachoendelea. Umetaka kumpa sumu pale mahakamani kwa ajili ya chakula kile anachonunua nje, ionekane kwamba kile chakula alichokununua kwa nje ndio amefanya majanga. Umeona? Hiyo kumpa sumu kidogo kidogo, kila anachokula pale wanamwekea sumu. Yani hiyo Paul Makonda kaapa, Samia kaapa. Na kama nilivyowaambia, nisalimie jamani. Kama nilivyowaambia, Paul Makonda yeye anavyojua na wameshajiweka kwamba Samia akimaliza muda wake kwamba yeye ndiye anakuwa rais. Yaani ndivyo wamevyosha, yani hilo grupu hilo la wauaji na watekaji ndio wameshapanga hivyo kwamba Samia akimaliza muda wake baada ya miaka 5 anayeshika kiti ni nani? Ni Paul Makonda. Yaani kwao wenyewe wameshafanya hivyo. Na wameshaanza kuwa kuna mifumo ambayo wameshaanza kurekebisha mifumo. Yaani wameshaanza kurekebisha sababu Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo wanaanza mapema. Ambacho naweza nikamwambia Samia Suluhu Hassan, mauaji unaoendelea kufanya na bado unakuja kutisha wananchi, hakuna Mtanganyika wa kutishika. Muachieni Tundu Lissu. Wewe Paul Makonda, umekuwa ukicheka sana, unajiuliza kwa nini hizi bunduki zote alizopigwa 16. 16. Kwa nini alijafa hili jamaa? Ndio unapopenda kuongea hivyo. Hili jamaa ligumu kweli yani. Kwa sasa hivi mbinu mlizokuja hizo za kwamba zinajifanya zinapeleka mahakamani gari chache, nimekuja kuwaumbua. Hiyo ya kwamba kumpa sumu mlikuwa mmeshaanza kumbe muda. Mnakuwa mnampa sumu taratibu, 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 taratibu. Chakula mnamnyima, akiomba mnampa tu maji, na yale maji mnayompa mnamwekea kitu. Na sumu aliyokuwa anampa inatoka huko kwa Museveni. Sumu anayompaga Tundu Lissu inatoka kwa Museveni, Uganda hapo. Ambacho naweza nikasema jamani, vitu mnavyofanya nyiwe akina Abdul, Samia, unataka nini? Wewe Paul Makonda mnataka, afu mkija mbele ya kamera sasa. Unajua Mwenyezi Mungu hapendi muzurumati. Wauaji wakubwa nyie. Tena nyie ndo wahaini wale OG kabisa namba 1. Lakini mkija mbele, jamani, unaongea tu vitu vidogo vidogo. Unajua ukija huku CCM mambo yote yako huku. Wale huku ni kusindikiza tu. Nakumbuka nilivyosema vile. Paul Makonda. Paul Makonda nataka urais, wanakuambia ni lazima awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa si muungano wa wapi? Labda kawe Zanzibar kwa mwanamke wake nani Samia huko. Aende huko Zanzibar kugombea urais, lakini sio Tanganyika. Haitatokea. Na haitakuja kutokea hata siku moja. Ambacho naweza nikasema mumwachieni haraka sana Tundu Lissu arudi kwa familia yake. Lissu anapendwa na Watanganyika milioni zaidi ya 60. Huo ni ukweli. Samia hakuna anayekupenda hata mmoja, labda anayekupenda ni watoto wako hao hapo. Hao watoto wako ambao mnasaidiana kuua watu. Hao mnaosaidiana kuua watu. Na ndio maana sasa hivi wana control vyombo vya habari, imesha control vyombo vya habari. Yani control vyombo vya habari, wale wenye sauti mtandaoni wana control kanga wanawakachi hivyo. Wanakuua, wanakukata, wanakufanya nini? Acheni hizo, mwacheni Tundu Lissu.